And Shine.
Kwa majina naitwa Mariam Mhango.
Mariam Muhango, karibu Mariam.
Mhango. Asante. Napenda kushuhudia matendo Mungu aliyenitendea.
Ndiyo.
Hapa nipo na huyu mtoto huyu kijana huyu.
Ndiyo.
Anasumbuliwa na tumbo kwenye kitovu ndani ya miaka 3.
Miaka 3 tumbo linamsumbua.
Ndiyo.
Aha.
Sasa kupitia madhabahu hii, huyu mtoto nimesumbuka na hili tumbo, nimempeleka hospitali, wameniambia ana matatizo ya minyoo.
Minyoo.
Ehe.
Miaka 3.
Miaka 3.
Haponi.
Haponi.
Ndiyo.
Lakini nimetumia maji na mafuta Ya upako.
ya upako. Aha.
Huyu mtoto akawa maumivu yakawa yamepungua.
Aha.
Juzi hapa usiku saa 3 kwenye maombi, alinyanyua maji haya siku 7.
Ndiyo.
Akawa anayaombea yeye mwenyewe.
Maji ya siku 7.
Maji ya siku 7.
Alafu akanywa.
Akanywa.
Aha.
Baadaye akanambia mama, tumbo linaniuma.
Ndiyo.
Mimi nikamwambia omba. Baadaye akasema kwenye kitovu naona kuna kitu nikitoe.
Kitu akitoe.
Nikamwambia usilichezee. Akalala. Asubuhi tumbo likamuuma sana. Akamwambia dada yake nipe mafuta.
Ndiyo.
Akampa akanywa. Na mengine akapaka.
Aha.
Amekaa kama dakika 2 tumbo likamuuma sana. Akaomba kwenda chooni.
Aha.
Alipofika chooni katika kujisaidia, akajisaidia funguo.
Mmefanya vizuri kuipiga picha bila kuisafisha. Kwa sababu kuna wakina Tomaso hawaelewagi. Sasa kuliko wasielewe tuwaonyeshe hivyo hivyo. Mama akajisaidia funguo.
Akajisaidia funguo.
Wewe ukiwa wapi?
Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, dada yake ndo akanipigia simu.
Wakati anajisaidia alikuwa mwenyewe au alikuja dada yake alienda pale?
Dada yake alikuwa nje, akamuita akamwambia dada njoo uone.
Aha.
Alipoingia chooni katika kuangalia ndo akakuta hiyo. Akanipigia.
Amejisaidia kinyesi na funguo.
Ndio.
Aha.
Akanipigia simu nikamwambia piga picha. Ndio akapiga picha.
Akapiga picha. Na tangu hapo tumbo limekuwaje?
Tangia hapo tumbo likakata, Halikumuuma, hajasumbuliwa Mpaka leo.
Limepona kabisa. mpaka leo.
Na lilikuwa linamuuma kwenye kitovu mpaka anavimba chini ya kitovu.
Mpaka kinavimba.
Ndio.
Njoo hapa. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Sasa mtoto kama huyu amekosa nini?
A child like this one, what have he done wrong?
Wameona nini juu yake?
What have they seen
Nani ameweka hiyo funguo ndani yake?
Who have placed that key in him?
Sasa kama uamini, unatakiwa ujue kama tumbo lilikuwa nauma, baada ya funguo kutoka tumbo limepona.
If you don't believe, you need to know that if he was having a stomach after that key went over him, stomach is healed.
Maana yake kilichotokea ni kweli kimefanyika.
What happened is true that was done.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unajiuliza hiyo funguo ilikuwa na maana gani?
Now you ask yourself, what was the meaning in this child?
Na huyu mtoto, je, kulikuwa na future kwake tena?
Was there any future in him anymore?
Amefanyiwa kitu ajue hata yeye.
Something was done to him. He doesn't even know.
Unakuta mtoto amekuwa wa ajabu.
You find a child and you give birth to a child.
Na wewe ulizaa mtoto mzuri. Kumbe watu waliamua kumfunga, wakatumbukiza funguo ndani yake.
But people, they decided to bound him and they put a key in him.
Maana yake wao wanaishi maisha yake.
It means they are living his life.
Kuna jambo linaendelea kwake ambalo yeye hatastawi au hatapata, wao watapata.
There is something that is going on to him. He was flourish, or they will get and flourish.
Lakini sasa wamekosa chochote walichokuwa wanafikiria kufanya.
But now they've missed everything that they thought of doing to him.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Wakati inatoka ulisikia maumivu?
Ndio.
Wakati anajisaidia?
Ndio.
Wapi palikuwa pamevimba? Kwenye kitovu?
Chini ya kitovu.
Palikuwa pamevimba hapa?
Ndio.
Ulikuwa unasikia pamevimba?
Ndio.
Baada ya funguo kutoka, uvimbe hamna tena.
Hapa Ndio.
Hapaumi tena.
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Umefurahi mama?
Nimefurahi kwa kweli.
Wewe umefurahi. Huyu ni mtoto wangapi?
Watatu.
Umefurahi, umepata mtoto wa kiume, umeshangilia. Wenzako wanasema tutakukomesha.
You're happy getting a male child, and they say,
Kama huyu mtoto atafanya kitu.
Let us see if he will do it.
Sasa nasema wataona walichofikiri watakizuia, watakiona kikitokea kwenye maisha.
Now I'm saying they will see whichever they thought that they will stop it.
Watakiona kikitokea kwenye familia yako.
They will see it happen to your family.
Kile ambacho walizani wamekizuia, mimi sasa nakifungulia kwa jina la Yesu.
Whichever they thought they will stop it. Now I open it and deliver it in the name of Jesus.
Na wewe unaitwa nani? Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, nambariki katika jina la Yesu Kristo.
Na nuru ikang'ae katika maisha yake in Jesus name. Asante Mungu kwa ajili ya kijana huyu, umemfungua. Giza halina nafasi tena. Nenda ukamtukuze Mungu maisha yako yote. Pokea baraka in Jesus name. Amen.